Ngome imeisha katika dimba la Benjamin Mkapa 2-1. Mmeondoka na ushindi lakini bila kutetema. Ni kama wananchi vile hii bila kutetema imewatesa eh?
Ya, unajua sisi kwanza tulikuwa tumfikiri Ruvu, unajua Yanga tuna plani zetu, yani kwamba Ruvu hakuwepo kwenye ratiba yetu. Ni vile tumeamshwa tu leo tumeambiwa tuna mechi. Ndio maana tumekuja uwanjani, hata hatukuelewa kama mechi ipo au hamna. Kwa hiyo sisi tumekuja tu tumekutana na Ruvu, tumeweza kuwapa hicho tulichowapa, kinawatosha, wanastahili. Lakini kama mechi tungeifanyia maandalizi ya kutosha, nina uhakika kabisa leo hapa goli 6 zilikuwepo au 4, kwa sababu sisi timu ya kumpiga Ruvu goli 6 ipo. Isipokuwa leo hatukujiandaa na mechi hii. Sisi tunajua tuna maandalizi na mechi ya kimataifa kwa ajili ya kwenda kupiga hat-trick kule. Kwa hiyo sisi ni watu wa hat-trick CAF. Kwa leo tumekurupushwa, lakini tumeweza kufanya vizuri. Kwa sisi tunaona tumefanya vizuri kwa sababu kikubwa pointi 3 ambazo tumecheza tumezipata. Yes, sisi tumefurahi sana kwa leo kwa sababu tumeshinda mchezo.
Shehe Tuisila Kisinda sasa game yake ya kwanza yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo, wote tumeona amecheza vizuri sana, japokuwa inaonekana ana muunganiko na wenzie bado hajatrain vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya game mbili tatu kucheza ataingia kwenye mfumo moja kwa moja. Alikuwa leo anajaribu, ajui Mayele yuko wapi. Kuna muda anakimbia anapiga cross, Mayele yuko nyuma. Kwa hiyo hii inatokea kwa wachezaji wengi sana, lakini naamini kwa kiwango alichokionyesha leo Tuisila, tabu bado iko pale pale.
Tabu ipo pale pale Shehe.
Tabu iko pale pale.
Tarehe 23 tabu ipo.
Hata 23 sisi tunapasua. Yaani sio kupiga, tunapasua kwa sababu sisi tunaenda kucheza na timu dhaifu kuliko timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa hakuna timu ya kutusumbua hapa Tanzania. Ndio maana akili yetu sisi tumeielekeza kimataifa kwanza, tukapambane nao miamba ya Afrika kuliko hapa Tanzania, kwa sababu sisi Tanzania tunapaweza. Hii Yanga hii leo tumecheza mchezo wa 42, hatujapoteza mchezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Yaani namaanisha kwamba tunamfukuza Arsenal kwenye rekodi ya dunia ambayo alicheza mechi 49 bila kupoteza mchezo wowote. Sisi leo ni mechi yetu ya 42 bila kupoteza mchezo wowote. Tunaamini kabisa tutakapofika mechi ya 49, mabango yetu, jina letu Yanga Afrika tutabandikwa pale kwa FIFA. Tutapongezwa na FIFA, tutakuwa kama historia kidunia. Ndio timu tutakao tumecheza mechi nyingi bila kupoteza mchezo kwenye ligi. Kwa hiyo sisi hii tunaifurahia. Tumeendelea kuwa wababe Tanzania na kocha wetu Nabi amepoteza mechi moja tu tokea jiunge na ligi ya Tanzania bara.
Shukrani sana mwanangu, lakini kaenjoy siku yako bwana. Wananchi hao bado Kigoma kinapigwa hapa. Shangwe.